Kizazi cha washindi na wanaotaka kufanikiwa huku duniani. Kizazi cha washindi na wanaotaka kufanikiwa huku duniani. Kile ambacho nataka uelewe mwana wa Mungu ni kwamba hivi, Mungu amekuleta duniani ili ufanikiwe na ili ushinde. Na hasa baada ya Yesu, wewe kumpokea Yesu maishani mwako, uliwekewa alama katika ulimwengu wa roho kwamba umefanikiwa na umeshinda. Ila mchakato wa kuingia sasa kwenye ushindi unahitaji ufahamu wa rohoni. Yaani upate ufahamu, ujue ni mambo gani yatakayokupeleka kuishi maisha ya ushindi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15 ule mstari wa 15 na 16. Na leo kwa dakika chache tutajikuta tunaomba sana kwenye hivi vifungu ambavyo ninavisoma sasa. Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui alitendalo. Baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu, baada ya kusema nimembeba Yesu, Bwana anasema jina letu limebadilika, sisi sio watumwa. Anasema maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake. Hiyo ni moja ya sifa ya mtumwa. Sifa ya mtumwa ni kutokujua stahiki zake. Hajui. Baba yake anaweza akawa ana milioni 5. Yeye unamkuta huko mjini anaombaomba, anapiga kelele kete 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 kete. Naomba mia, naomba mia, akati baba yake anavyo vitu vingi. Kumbuka yule mtumwa. Kumbuka yule mwana aliyetoroka. Alipotoka kwa baba yake akatumia mali zote kwa anasa. Lakini alipokuwa kule akapata neema ya ufahamu. Kwa nini nisirudi kwa baba yangu? Kwa nini nisirudi kwa baba yangu? Mbona kuna wengine wanakula na kusaza? Mbona kuna wengine wanavaa? Mbona kuna wengine wanapelekwa shule? Kwa nini mimi nakaa hapa? Yule mwana mpotevu akarudi kwa baba yake. Kwa nini anaitwa mwana si mtoto? Kuna tofauti kati ya mtumwa na mwana. Mwana anajua haki zilizoko kwa baba yake. Mtumwa hajui. Mtumwa anapelekeshwa. Mtumwa anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Mtumwa anaweza akala chakula, akala madegere kila siku, kumbe Mungu anamwambia wewe ni wakula sato. Ndio maana Mungu akasema, akamtuma Musa. Musa, watu hawa hawatakiwi wakae kwenye utumwa. Mimi baba yao nina nchi ambayo nimewaandalia, ina maziwa na asali. Kwa nini watu hawa taifa lao wakae kwenye utumwa? Kwa nini wakose viatu? Kwa nini wakose chakula? Kwa nini wakose mavazi? Kawaambie Musa, waambie wana wa Israeli watoke utumwani, waende. Kuna watu leo wapo kanisani, ukiwauliza wanajua dawa zote za pressure, wanasema wameokoka, hawana sifa ya kuwa wana. Wana wameambiwa kwa kupigwa kwa Yesu msalabani sisi tumepona. Kwa hiyo Takiwa waingie kwanza kwenye maombi, waanze kudai haki zao kama wana. Waseme sikiliza, wawe pressure kwenye mwili huu haukai. Mimi ni mwana wa Mungu. Yesu aliandikwa msalabani. Biblia inasema alichubuliwa katika Isaya 53, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu wa huzuni nyingi ameyachukua masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Biblia inasema katika Yohana ya kwamba kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa kwa Musa, ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa, kila amtazamaye anapona. Haya ndio maisha ya mtumwa. Ni kama mtu una simu yako, kwenye hiyo simu mtu anakuambia jamani, aya, nakwambia leo nimeangalia mahubiri ya pasta. Hey, nimeangalia sana. Unaanza, baba, afadhali yako umeangalia. Lakini kumbe na wewe una simu ya smartphone. Ulichotakiwa kumuuliza umeangaliaje? Anakuambia nimeangalia kwenye YouTube. Unaweka bando, unaenda YouTube, unaandika mchungaji Benjamin Abraham Mwaisemba, yale mahubiri yanakuja swap, unayaangalia. Kwa nini hawezi kuyapata? Kwa sababu haujawa na ufahamu wa kujua ya kwamba viko wapi unapotakiwa uvipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinacholeta shida hapa ni ufahamu tu wa rohoni, ujue vitu vyako viko wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wana jina la kuwa Wakristo, lakini wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Na Mungu ni Mungu ambaye hataki ukae kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Ndiyo maana Mungu ni Mungu wa kutuhamisha, kututoa mahali ambapo hapastahili, kutuweka mahali ambapo panastahili. Anasema katika Wakolosai 1:13, naye akatuhamisha katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambapo katika huyo tunao msamaha wa dhambi, tunao ukombozi katika huyo. Kuokoka ni namba moja. Urejesho na ukombozi vinafuata baada ya hapo. Kama hujafundishwa mafundisho ya ukombozi na urejesho, utakuwa unasema Bwana Yesu asifiwe, lakini bado uko pale pale. Kwa inapokuwa naleta hili fundisho ni kwamba akili yako ikubali ya kwamba Mungu anaandaa sasa kizazi cha watu wanaotaka kufanikiwa, cha watu wanaotaka kuwa washindi huku duniani. Ni lazima ashughulike kwanza na fahamu zetu. Sema Bwana nisaidie. Lazima ashughulike. Lazima ashughulike. Uelewe mtumwa hajui ayafanyao bwana wake, hajui. Hajui mtumwa. Hajui kabisa. Hiyo ndio sifa ya mtumwa. Biblia inasema ya kwamba mimi Yesu alifanyika kuwa masikini ili mimi niwe tajiri, sio wale, ili wewe nani ambaye umemwamini Yesu? Maana Yesu alikufia msalabani. Kwa hiyo kunatakiwa wewe uliyemwamini Yesu, watu wanapokuangalia uwe tofauti na walevi, maana wewe ni mwana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Yesu anasema kama ninyi ni wana, basi ni warithi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukataa swala la utumwa. Utumwa ili uondoke kwako, ni lazima kwanza, jambo la kwanza upate ufahamu, kama hivi ninavyosema. Lakini ukishapata ufahamu, unaanza kuikataa ile hali. Unaanza kuikataa ile hali. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, inasema Musa, kwa maana Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Unayakataa kwa maombi. Unakataa, unasema sitaki yale.
Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kuna vitu havitaondoka kwenye maisha yako usipovikataa, usipovichukia. Tena unaviambia kwamba sikiliza wewe roho, mimi ni mwana wa Mungu, utaondoka tu, sio kwako hapa. Haya sio maisha yangu, utaondoka. Vinasikia, tabia inasikia, roho inasikia, ugonjwa unasikia. Kuna kipindi fulani mwanangu mmoja nikawa nimeendesha maombi, nikawa nimepumzika sasa, nakaa ibada inaendelea, nikakaa kwenye kiti. Akili ikamwambia kwamba hivi, sikiza, nenda kakae kwenye kile kiti ambacho alikaa, alafu utamke maneno haya. Akakaa kwenye kile kiti, alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo. Akasema hivi, kwa imani nakaa, ninaponyanyuka tu kwenye kiti hiki ambacho baba alikaa, vidonda vya tumbo kuanzia leo na kuchukia. Kama baba yangu hana vidonda vya tumbo, na mimi vidonda vya tumbo kwa heri ndani yangu. Akainuka pale pale, vikaishi mpaka wa leo hii. Sio typhoid, vidonda vya tumbo ambavyo wewe unafikiria kwamba ni halali tu. Vidonda vyangu vya tumbo vina muda. Unajua nilikuwa ninaendelea ghafla, unajua nikapata na mshtuko. Yani mchungaji, hii pressure yangu ikipanda. Yesu anasema hivi, huyu mtu anajua kazi niliyoifanya msalabani. Kazi niliyoifanya msalabani ni kumwambia huyu mtu, ukimwi toka, kansa toka, kisukari toka, pressure toka, HIV toka, vidonda vya tumbo toka. Ndio maana mimi kuna magonjwa mengine hata ni aibu kuyataja. Ndio maana siku moja wakanipima hospitali wakanikuta na ugonjwa. Nikasema hivi, nikilala mshirika akiniuliza, nitawaambieje? Nitawaambia nilienda hospitali na vidonda vya tumbo, sasa kwa hiyo nitaendelea. Endeleeni tu kufunga nyinyi, mimi nina vidonda vya tumbo. Mchungaji. Kwa hiyo ningesema nina vidonda vya tumbo, wote wanaambukizwa roho ya kuumwa ambao hawataki sasa kuwa watu wanaofanikiwa na washindi. Hii injili kwao hii sio nzuri. Ila wanaoelewa wanasema yes. Sasa hapa natoka kabisa, natoka.